Serikali kupitia Ofisi ya Takwimu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu na kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa, kitengo cha takwimu cha mazingira, imekuwa ikitekeleza programu za kuboresha ukusanyaji wa takwimu za mazingira nchini. Katika programu hii, Ofisi ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa, kitengo cha takwimu na mazingira kimeipatia nchi yetu mafunzo na miongozo na mbinu na kanuni zinazopendekezwa kimataifa za ukusanyaji, uchakataji na usambazaji wa takwimu za mazingira. Kwa kutambua hali mtambuka ya takwimu za mazingira, Ofisi ya Taifa ya Takwimu iliunda timu ya wataalamu wa takwimu za mazingira kutoka katika wizara, idara na wakala mbalimbali wa serikali. Timu hii ya wataalamu ndiyo iliyofanikisha ukusanyaji, upatikanaji na uandishi wa ripoti ya takwimu ya mazingira ya mwaka 2017 ambayo nitaizindua muda si mrefu. Ripoti hii ni ya kwanza kutolewa nchini inayofuata mwongozo wa kimataifa na uundaji wa takwimu ya mazingira. Hongereni sana. Matumizi ya mwongozo huu umepelekea kuwa na takwimu za mazingira zenye kukidhi ubora linganifu wa nchi nyingine duniani, hali ambayo imewezesha kufanya utaratibu wa tathmini ya pamoja na mikataba na programu za hifadhi ya mazingira kitaifa na kimataifa. Aidha, ripoti hii itarahisisha upatikanaji wa takwimu za mazingira kutoka sekta mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi yenye vigezo vya kitakwimu. Matokeo yanaonyesha sehemu kubwa ya nchi yetu imenufaika na misitu, imefunikwa na misitu, sorry. Misitu imechukua hekta milioni 48.1 sawa na asilimia 55, na eneo lote la ardhi hekta milioni 44.6 sawa na asilimia 93 ya eneo la misitu lina uoto wa miti, na takriban hekta milioni 3.4 sawa na asilimia 7 ni misitu inayohifadhi vyanzo vya maji, mikoko, misitu ya uoto wa pwani na hifadhi ya misitu ya serikali. Matokeo yanabainisha bado kuna kasi kubwa ya upotevu wa misitu. Kasi ya upotevu wa misitu imekadiriwa kuwa hekta 372,000 kwa mwaka kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Kuna utegemezi mkubwa kwa mazao ya misitu, biomass, kama kuni na mkaa kwa ajili ya nishati. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 85 ya mizania ya nishati inayotumika nchini inatokana na mazao ya misitu, kwa maana ya kuni na mkaa. Asilimia 9 ni nishati ya petroli, mafuta na gesi. Asilimia 5 ni nishati itokanayo na umeme na asilimia 1 ni nishati rejelezwa, renewable energy. Matokeo yanabainisha bado kuna kasi kubwa ya upotevu wa misitu. Kasi ya upotevu wa misitu imekadiriwa kuwa hekta 372,000 kwa mwaka kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Kuna washiriki, ripoti ya Taifa ya Takwimu za Mazingira ya mwaka 2017 ambayo ninaizindua leo itaweza kutatua baadhi ya changamoto hizi. Ripoti hii imekusanya changamoto kutoka wizara, wakala na idara mbalimbali za serikali na kuziweka ndani ya chapisho moja. Kitendo hiki kimerahisisha upatikanaji wa takwimu za mazingira kwa wadau na hivyo zitachochea matumizi ya takwimu hizi kwenye mipango na programu mbalimbali za kuhifadhi mazingira nchini. Tunawashukuru sana. Naahidi Kuzitumia kikamilifu kwenye kupanga na kufanya maamuzi ya kisera katika uhifadhi wa mazingira nchini.
Ndugu mgeni rasmi, kila baada ya kukamilika kwa utoaji wa ripoti za kitakwimu, NBS hufanya zoezi la uzinduzi wa matokeo ya ripoti husika. Lengo kuu likiwa ni kufikisha matokeo ya ripoti husika kwa wadau na kuongeza hamasa ya matumizi ya takwimu hizo kwenye kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo.